Shalom, shalom, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze juu ya mambo matatu rahisi ya kuweza kujiunganisha na Mungu. Leo inawezekana unahitaji kutengeneza uhusiano na Mungu kirahisi tu, lakini umekuwa ni mtu ambaye una complication, unajua haujui nianzeje, nianzie wapi, nifanye nini ili niishi maisha ambayo ni ya kawaida, lakini bado Mungu ni mtu ambaye au ni Mungu yupo karibu na mimi masaa 24 siku 7 za wiki. Watu wengi wanahisi kwamba kujiungamanisha na Mungu ni mpaka kila wakati uwe kanisani au uwe kwenye makutano au uwe muda mwingine upo tu umekaa sehemu umejifungia, upo unaomba au unasali au unafanyaje. Hapana, kujiungamanisha na Mungu kuna namna nyingi sana ya kuweza kuandaa maisha yako ya kiimani na Mungu yawe rafiki, yawe rahisi na yasiwe na complication. Sasa leo nataka nikufundishe vitu ambavyo lazima kwanza uvizingatie, na hivi vitu unavyovizingatia lazima viunga au viongozwe na sheria kuu mbili. Sheria ya kwanza kwamba lazima kiwe ni kitu rahisi cha kukuunganisha na Mungu, lakini pia kiwe na maana. Hizo kanuni au principle au rules mbili zikiweza kugovern hicho kitu, na maana matokeo yale utakayoenda kuyapata pale yatakuwa mazuri. Sasa una connect na Mungu kwa namna gani? Sasa tuangalie njia tatu rahisi za kujiunganisha na Mungu na Mungu akawa upande wako, hata kama haupo kanisani, hata kama haufanyi mambo makubwa ya kusali sana, kukesha sana na kuomba sana. Kitu cha kwanza kabisa ni kuconnect na Mungu au kujiungamanisha na Mungu, kumsalimia kupitia jina lake. Jina pekee ndo tulilopewa. Ndo maana maandiko matakatifu yanakwambiaje? Tulipewa jina ili kila aliaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuliamini na kulitamka na kulitaja jina la Yesu Kristu, kusema hello, kusalimia Baba yetu uliye mbinguni au Yesu Kristu au Bwana wangu. Ndio maana hiyo ni njia moja kubwa ya kujiungamanisha na Mungu. Ndio maana hapa maandiko yanasema kwamba God's name is always enough, kwamba jina la Mungu ni ishu tosha au ni kitu tosha. Ndio maana tukapewa jina la Yesu Kristu. Lakini njia ya pili ya kujiungamanisha na kujiunganisha na Mungu ni kupitia Biblia Takatifu. Biblia Takatifu. Unajua Mungu yupo kwenye neno. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kabla yake hakikuwepo chochote au hakikufanyika chochote, na humo humo ndani ya neno ndimo ulipokuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kumbe, kupitia Biblia hata kusoma mstari mmoja tu unakuwa umeshajiconnect na umeshatengeneza utukufu wako. Amini, umeshatengeneza na umeshamtangaza kwamba Mungu yuko upande wako na utazidi kumtegemea na kuzidi kumtegemea yeye. Lakini baada ya kujiconnect kupitia maandiko matakatifu kwa kusoma maneno ya Mungu na kuzidi kuwa karibu sana na Mungu, njia ya tatu ni kusikiliza mambo yaliyo sahihi au mafundisho yaliyo sahihi ambayo yana uwepo wa Mungu. Ndio maana maandiko matakatifu yanakuambia kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Ni maarifa ya Yesu Kristu. Kwa leo nataka nikwambie kwamba kupitia kusikiliza neno, kusikiliza video au kujifunza neno la Kristo, hata kujifunza kusikiliza tu, hiyo ndo njia pekee ya kujiunganisha na Mungu, kwa sababu anakuambiaje? Ukikaa kwenye mafundisho yangu. Mungu hajakwambia ukikaa kwenye maombezi yangu, ukikaa kwenye kukesha, ukikaa kwenye kufunga. Hapana, Mungu amesema ukikaa kwenye mafundisho yangu. Kwa hiyo haijalishi ni wapi, sehemu gani, ni mahali gani, kwamba ina maana una uwezo wa kuwa nyumbani, lakini unasikiliza nini? Kwa hiyo hiyo ni njia kubwa sana ya kujiungamanisha na Mungu. Ndio maana mimi nakuwa na kushauri kwamba sio kila neno ni kwa kila sikio. Kuna maneno mengine ambayo hayana uwezo wa Mungu, hayana elimu ya kimungu, hayastahili na hayana nguvu za Mungu. Yale ukiyasikiliza yanazidi Kuondolea ile roho ya kumpenda Mungu na kumtegemea Mungu. Lakini leo unapoanza kusikiliza maneno ya Mungu, kutegemea kusikiliza na kusoma maneno ya Mungu, basi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Basi elewa hizo njia za kuweza kujiconnect na Mungu. Kwanza ni kusikiliza maneno ambayo yana nguvu za Mungu au mafundisho ya kimungu bila kujali yako wapi, sehemu gani, muda gani. Lakini pia ni kupitia jina lake Yesu Kristu, lakini pia kupitia kusoma maandiko ya kwenye Biblia. Hizo njia tatu, hata usipokesha kanisani, hata kama usipoomba kupitiliza, hata kama muda mwingine usipojikuta kwamba wewe sasa ni unafunga sana, ukiweza kuzingatia haya matatu, nakupa uhakika maisha yako na Mungu mtakuwa marafiki na atakutegemeza masaa 24 siku 7 za wiki. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu lazima tufikie hatua, usimuone kama ni kwamba hawezi akajibu, yani hakusikilizi, lakini kumbuka yeye ni baba yako wa mbinguni. Unapomconnect ukatumia ile hali yako ya moyo wako kujiweka kwake, kwa akili zako kuziweka pale, fikra zako, na ukamfanya tegemeo yako, bila kujali unakesha, bila kujali haukeshi, bila kujali unafunga au fungi, au bila kujali, kwa sababu gharama zote zilishalipwa na Yesu Kristu. Nawapenda sana, naamini leo Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Be blessed in Jesus mighty name. Amen. Shalom.